Bahari mbili manake bahari na mto, kachanganya bahari mbili, yani bahari moja ni bahari na moja ni mto, lakini mto nao umeitwa bahari tu kwa sababu ya kufuatisha nguvu ya mazungumzo. Ipo katika lugha hiyo. Kwa mfano kama kuna watoto watundu wamefanya fujo, alafu mmoja anaitwa Juma ndo mtunze. Kina Juma hao ndo wanaofanya zogo, lakini kwani wote ni Juma? Juma si mmoja tu mliobakia, kuna Makame, kuna Pandu, Salum hayumo bila shaka yote, eh? Sasa kina Juma hao ndo wanaofanya zogo. Mimbabi taghlibi, kwa kuwa Juma kajulikana utundu wake ni mwingi, tena wale kundi lote wanaitwa kina Juma, wakati Juma ni mmoja tu mle, wana majina yao wale. Kwa hivyo Marajal Bahraini wengine wamepita akachanganya bahari mbili, yani bahari na mto. Na hii inatupeleka kwenye hii mito inayomwagia maji baharini. Iko mito hata hapa Zanzibar inamwaga maji wapi? Baharini. Kama mto Mwanyanya ule unamwaga maji baharini. Kuna mito inakwenda alafu maji yake, na Pemba kule kuna mito mingi sana ambayo inaungana na bahari. Na hapo maeneo ya katikati ndo panakuwa na vidudu vya kila aina, sio chelema, kamba, sio nini, vidudu bwana tele tele. Kuna maisha hapo katikati baina mto na nini na bahari. Sasa ile mito inaingia baharini. Ikiingia baharini ile mito nayo inakubaliana na chumvi sasa. Inazidiwa, inageuka kuwa ni chumvi. Mimi siku moja nilijaribu maeneo ya hapa hapa karibu na Maruhubi hapa, palikuwa pana mto mmoja unamwaga maji unaingiza baharini. Tukenda bwana, yameshachanganyika na bahari. Ukiyaonja haya ya mto bado chumvi yake ni ndogo, na ukipeleka mkono wa kushoto kidogo hapa pembeni ya bahari chumvi yake ni kali. Kumbe kuna muda fulani wa kuchanganyika, yanakuwemo mle mle matamu na ya chumvi mle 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 mle, lakini anachukua muda kuchanganyika. Rufiji kule nako delta, mto Rufiji unamwaga maji baharini. Na ndio wazee wetu wanatuambia, sina uhakika sana, kwamba kuna samaki anaitwa hongwe. Asili yake wanadai kuwa ni kambare lililosukumwa na maji ya mto likaingia baharini, halafu linalewa karibu wiki nzima kwa ile chumvi, linakuwa bwege, anapata na homa hasa, ukimkuta hapo unamuokota tu. Halafu akishazoea ile chumvi anachangamka. Sasa tena linakuwa la bahari, linaanza kula ovyo kwa njaa aliotoka nayo mtoni na baharini, ndo kama jaa vyakula kibao, linanenepa, linafura, linakuwa kubwa kweli, kimo changu mimi hongwe moja linakuwa. Lakini ndo katika samaki ambaye chapwa ladha yake chapwa chapwa hajapata kutokea, mpaka umtie malimau mengi, mapilipili, sijui mbanike, sijui mfanyeje. Wanasema asili yake anatoka mtoni anahamia. Hata baadhi ya mikunga wanasema wana asili ya mto halafu wanahamia, na baadhi ya kaa wanatoka mtoni wanahamia baharini. Kwa hivyo wale waliosema Marajal Bahraini imechukuliwa ni bahari na mto, wanatoa maelezo haya ya pili niliyotoa. Wale waliosema bahari mbili wanatoa yale maelezo ya kwanza ambayo nimeyazungumza. Nimeingia kwenye fani ya tafsiri na si somo letu. Somo letu ni usulu alfiqhi, lakini tumelazimika kuelezea haya. Marajal Bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Hiyo Suratul Rahman. Adalu yenye kuonesha ala adami ikhtilati almai almilhi, lakini ilitakiwa iwe almalihi bil'adhbi, maji ya chumvi kutochanganyika na maji matamu. Al'adhbi ni matamu, hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj. Fi masabbin wahidin, katika poromoko moja au katika mwagiko moja. Sabba anna sababna almaa sabba fi masabbin wahidin. Wa qawluhu, nayo ni jiografia imesemwa na Qur'ani imeyasema haya kwa watu wa jangwani, hata bahari hawana, kwa mtu ambaye hajawahi kuvua hata siku moja, wala kuwa nahodha wala uledi wala sarahangi, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Makubwa. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Suratul Mu'minun hiyo. Addalu ala marahil khalqi al-insan wa yatatabaqu ma ahdath an-nadhariyat at-tibbiyya.
Nasema aya hii iliyoko katika Suratul Mu'minun inasema walaqad khalaqnal insana, na kweli hakika tumemuumba binadamu min sulalatin, kutokana na churuziko, min tinin, la udongo, kitu kilichotoka kwenye udongo. Tumeumba wanadamu kutokana na kitu kilichotoka kwenye udongo, churuziko lililotoka kwenye nini? Kwenye udongo. Dini kubwa zote duniani kama Uislamu, Ukristo na Uyahudi vinaamini kwa mwanadamu katokana na udongo, zote hizi. Lakini wanasayansi na watu wengine wanasema si kweli, wanadamu watokana na udongo, kitu mbali kabisa eh? Wamepinga kwelikweli, kina Darwin, kina nani, wanasayansi wamepinga miaka mingi, na wao wana asili hizo za Kiyahudi, wana asili za Kikristo, na walipokuwa wakipinga waliupinga Ukristo na Uyahudi, wala hawakuupinga Uislamu, kwa sababu Wayahudi na Wakristo na Waislamu sote tunaamini kwamba mwanadamu katokana na udongo. Lakini zimekuja nadharia za kisasa zinazosema kwamba kila alichonacho binadamu katika mwili wake kina asili ya udongo. Kila alichonacho mwanadamu katika mwili wake kina asili ya udongo, na ndio maana akifa akafukiwa anachanganyika na udongo baada ya muda mrefu, na yeye anakuwa sehemu ya udongo. Kaburi mtu anaweza kuzikwa miaka na miaka, akaoza, akafanyaje, mifupa ikawaunga, mwisho anachanganyika na udongo kabisa. Ndio yale ya zamani tukiambua kule kwetu Pemba, msile mabungo ya mavani, mwala wafu. Ati mibungo iliyoota makaburini mkila mnakula watu waliokufa. Ndio tukiambua hivyo sisi zamani. Sasa ati mtu yule kafa kaoza kabisa, hata alafu ndo kaota mbungo. Hii zile tena zilikuwa zimezidi eh. Lazima msile mabungo ya mavani mwala wafu. Hii. Tutakuja kutana na vizunyi. Ala kule hali tunachosema ni kwamba mwanadamu, sayansi sasa inakuja kuthibitisha kwamba calcium, sijui potassium, sijui nini, material hizo nazo zote ndani ya mwili zinapatikana kwenye ardhi. Ndio yale yale min sulalatin min tin. Kila siku zikienda mbele, elimu itakuja kuithibitisha zaidi Qur'ani na kuyakubali maneno ya Mwenyezi Mungu. Utabaki ukaidi wa binadamu, lakini ukweli umeshathibitika. Umeshasimama. Min sulalatin, basi kutokana na churuziko, min tini, la udongo. Thumma ja'alnahu, kisha tukamfanya nutfatan, kitemwa. Nutfatan, kitemwa, kama hivyo unafanya wewe. Kwani yule mtu mzima anapotoa mbegu hatemi? Hana meno tu wala ufizi, lakini anatema yule bwana mkubwa. Haya bwana, nutfatan, kitemwa. Fi qararin, katika tuamo makini ni imara, katika kituo imara sana. Qarar ni kituo. Washamsu tajri limustaqarrin, qarra yaqiru ni kutulia au kutuama. Qarar, katika kituo imara kabisa. Hichi kituo imara ndio wako wamesema ni tumbo la mama, na wako waliosema kituo imara ni makende ya mwanamume. Basi lakini mzee hajafahamu makende nini, na hii ndio microphone. Hayo mapumziko. Mapumziko mzee. Ndio makende. Yale ambayo yakivimba na kwenda kupasuliwa. Wengine sema karari ni kituo imara, ni kile mle ndo zinapokaa mbegu. Si sote tumekaa mle, sote si mle tulikaa kwa muda. Na wanao vile vile wamekaa, na wengine bado unao umewaweka, umewahifadhi, wanasubiri kutoka. Fi qararin makini, katika kituo imara sana. Kituo kile, angalia mfuko ule ni mwepesi, lakini hautoboki. Wewe huwezi kukaa na mkoba kwa miaka 10 20 haujachanika, lakini mkoba ule tangu umezaliwa unao na mpaka leo haujachanika, haujawa makini bado. Mkoba imara sana ule. Unahifadhi mizigo nyeti kabisa. Fi qarari, wengine sema makende au khaswa za mwanamume. Wako waliosema karari makini ni tumbo la mwanamke.
Mbegu ile inakwenda kukaa katika tumbo la mwanamke, nacho ni kituo imara cha kuhifadhi kwa miezi 9. Yuko mtu mmoja alitoa chemsha bongo, akamuuliza mtu mmoja, kiwanda gani bora kuliko viwanda vyote duniani? Jamaa akaanza si labda cha nuclear si cha nini, akaambia bado bado. Mwisho akaambia nipe mji, akampa mji. Akaambia kiwanda bora kuliko chote duniani ni tumbo la mwanamke. Watu wanaingiza maji, halafu baada ya miezi 9 wanapokea kiumbe kamili binadamu. Kiwanda gani unachoweza kwenda kutia maji halafu baada ya miezi 9 ukapokea kiumbe kamili? Kipo? Basi tumbo la mama, tumbo la mwanamke ndio kiwanda bora duniani. Karari makini, kituo imara, ikiwa ni huku kwenye makende au ikiwa kwenye tumbo la mama, yote ni tafsiri. Fi qarari makin. Thumma khalaqna an-nutfata, kisha tukakiumba kile kitemwa alaqatan, kininginia. Kile kitemwa tukakifanya kininginia, au wengine tafsiri kipande cha nyama kininginia, alaka ndio mina alaq, kitu kinachoninginia. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man alaka tamimatan faqad ashraka, atakayening'iniza herizi kashirikisha Mungu. Maana herizi lazima ining'inie popote inapofungwa. Siku hizi kuna mtindo mpya wa kufunga herizi kiunoni, lakini inaning'inia. Ilikuwa inafungwa shingoni zamani, inafungwa kwenye kijimbi hichi mkono, na siku hizi wengine wanafunga kwenye kiuno, lakini bado inaning'inia. Kwa hivyo kining'inia. Kining'inia ni nini? Ni kwamba ile mbegu inapokwenda kutunga katika tumbo la mama, inakwenda inaganda mahala, inaning'inia, inakuwa kama kokwa ya ubuyu au mithili ya korosho, lakini ndogo sana, lakini inaning'inia. Ukisoma katika biology kuna kitu kinaitwa embryonic stages. Ukisoma zile embryonic stages utaiona ile hatua ya mimba inavyotoka, inavyoanza mpaka inapofika. Tunakuwa kama kokwa za ubuyu, ile kokwa ya ubuyu. Sisi sote tulikuwa hivyo. Halafu tumegandia kwenye kitovu. Hichi kitovu hapa ndo kilichokuwa kimetoa mrija, umekwenda umeganda pale. Placenta inaitwa katika biology. Kwa hivyo alaqatan kining'inia au kitundikwa pia inaweza kutafsiriwa. Hatari. Fakhalaqna alaqata mudghatan, tukakiumba kile kitundikwa ukining'inia sasa kishinyango. Mudgha ni shinyango, shinyango kama ile nyama ya mshikaki, kile kipande kimoja kile ndio kinaitwa shinyango, au wengine chinyango, wengine sema chi, wengine sema shi, sisi tunasema shi, wengine sema chinyango. Inatokana na madhagha, kitu kilichokuwa kimemung'unywa mung'unywa, inakuwa nyama yake imechawanyika chawanyika. Na ndio anasema pale anafanya kama vinyoya vinyoya nini. Hiyo ni hatua mudgha, shinyango. Fakhalaqna almudghata idhaman, tukaiumbia ile shinyango mifupa, ndio inakuja skeleton. Sasa inakuja frame yako yote kama frame ya duka au frame ya baskeli. Hapa kichwa, hapa miguu, hapa mikono, hapa magoti, hapa kiuno, hapa mabega, hapa visugudi, hapa mbavu. Ndio inakuja sasa ile skeleton yote ile sasa. Ndio umbo fufu linaitwa lile kwa Kiswahili. Linakuja fufu lote lile la mifupa. Fakasauna alidhama, tukaivisha mifupa lahma, sasa nyama. Unapigwa wewe kama vile mtu anapokuwa ana nini, anapiga plasta au anapiga mwiko kwenye ukuta, anabandika saruji na udongo ile na nini, tena unajazwa manyama kila mahala, na bila shaka sehemu ya nyuma huko inachukua nyama nyingi zaidi kuliko sehemu ya mbele. Unajazwa manyama. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Anatuumbua Mwenyezi Mungu hapa basi tu. Anatufedhehesha, anatuonesha kuwa sisi si lolote chochote.